Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Yeah, mimi jina yangu Kiswahili ni ngumu lakini nitapambana kidogo. Sijui ni jina yangu ama ni majina yangu, lakini yote ni sawa, tunashukuru. Bora kile ya muhimu ni to communicate. Yeah, nashukuru Mungu. Jina langu naitwa Aleph Muthui. Na mimi nimeoa, niko na bibi na watoto. Na nashukuru Mungu sana kwa hilo. Mimi nahudumu katika kanisa, mimi ni mshirika wa hii kanisa, lakini kazi nafanya katika na kanisa la AIC Karare, na ninashukuru Mungu sana kwa hilo. Niko pale na serve kwa ile mradi yao ya Compassion kama project director, na ninashukuru Mungu sana kwa hayo yote. Tutaenda kusikiza neno la Mungu mahali ambapo tulisomewa katika somo letu la kwanza, na tulisomewa katika kitabu cha Mathayo 6 kuanzia mstari wa 19 hadi 34. Tulisoma katika kitabu the book of Matthew chapter 6 from verse 19 to 34. And maybe because of the interest of time, I may not be able to read all that, but I will be sharing the word of God from that. That's the key verse. And we will also read other verses in the Bible as we Na mtaniwia radhi nikiongea Kiingereza mingi, mtaniwia radhi, lakini nitajaribu kuchanganya hiyo Kiingereza na Kiswahili. Mathayo 6 kuanzia mstari wa 19. Nasema hivi: msijiwekee hazina duniani, nondo hiyo itanipoteza. Eka tu Kiingereza nitatranslate. Hiyo itanifanya nisome Kikamba. Unajua mimi ni Mkamba, sasa naweza soma Kikamba kwa Kiswahili. But anyway, tunashukuru Mungu. Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and vermin destroy, and where thieves break in and steal. Verse 20. But store up for yourselves treasures in heaven, where moths and vermin do not destroy, and where thieves do not break in and steal. For where your treasure is, there your heart will be also. The next verse. Okay, acha kwanza tufike hapo, tutakuwa tunaendelea. Tunaweza rudi kwa the verse 19. So these are the words of Jesus Christ, and it is commonly known as the Sermon on the Mountain. Sijui, Sermon on the Mountain, and it begins from Matthew chapter 5. And the book of Matthew chapter 5, this is where the Sermon on the Mount begins. And this is the sermon which Jesus Christ was speaking to his disciple, was speaking to his disciples. Because you will see, yeah, karibu sana ndugu, ndio tuweze kuendelea. Nimesema, this is the Sermon on the Mount which begins from Matthew chapter 5.
Ni neno ambalo linaanzia kitabu cha Mathayo mlango wa 5.
And this is Jesus Christ who was speaking to his disciples.
Na ni Yesu Kristo anazungumza na wanafunzi wake.
We know that Jesus Christ has gone to heaven, and now we are his disciples that have remained in this earth.
Tunajua kwamba Yesu Kristo alipaa mbinguni na sasa sisi ni wanafunzi wake ambao tumesalia duniani.
And this word was written to us so that we may listen to it and so that it may change our lives.
Na neno hili linaletewa sisi ili tulisikilize na likabadilishe maisha yetu.
There are many things that Jesus Christ spoke in the Sermon on the Mountain.
Kuna mambo mengi ambayo Kristo ananena katika neno hili.
And when you read from chapter 5 all to chapter 7, you will see the Sermon on the Mountain.
Na Na ukisoma kuanzia mlango wa 5 mpaka mlango wa 7 utaona kile chote ambacho Kristo anaeleza kuhusiana na andiko hilo.
I don't want us to go much into that. I don't want to dwell so much on that. I just want to dwell on chapter 6 from verse 19.
Tutaangazia tu ule mlango wa 6 mstari wa 19 peke yake.
Na tunajua tukienda kufika tamati Mungu atatusaidia ili tuweze kulikamua neno lake.
Amina.
Na kile ujumbe, kichwa cha habari yangu ya siku ya leo
The theme of whatever he's speaking about today
is on the true treasure and freedom from anxiety.
ni kuhusiana na ule ukweli wa ile akiba na kile kitu ambacho tuna kiu nacho.
Nasema the true treasure and freedom from anxiety.
Kile kitu cha umuhimu sana ndani ya maisha yetu na kile ambacho huenda sisi tukawa na maazimio nacho.
I know that most of us or every one of us here, there's something that we treasure so much in our lives.
Anafahamu kwamba kila mmoja wetu tulivyo hapa ndani kuna kile ambacho tunakitamani sana.
Some of us, we treasure our families. Some of us, we treasure our children.
Wengine wetu tunadhamini sana familia zetu, wengine tukithamini wale watoto wetu.
Some of us even treasure their places of work.
Wengine tunathamini sana ile kazi ambayo tuko nayo.
Some of us even treasure the material possessions that we have.
Wengine tunathamini hivi vitu ambavyo tunaviona kwa macho,
Some of us even treasure our cars, our land. We treasure our plots than anything else that we have in this world.
vile ambavyo tunaviona kama vile magari, mashamba.
But now, the question that I want us to ask this morning, or rather this afternoon,
Lakini swali ambalo tunafaa tujiulize adhuhuri hii,
what we treasure, our treasures, are they in accordance to the word of God or they are just in accordance to the way we think?
je, kile ambacho tunakiona cha umuhimu sana ndani ya maisha yetu mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu kinapendeza ama ni cha kutufaa sisi peke yetu tu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, I know we love money. Unajua pia tena mimi niko huku Marsabit kwa sababu nafanya kazi. Si eti nilikuja kwa sababu ya bure. But all in that, is it that what do we treasure so much in our lives?
Kila mmoja wetu anapenda pesa, lakini juu ya hayo yote unathamini nini zaidi?
And now that's why Jesus Christ was speaking to his disciples.
Na ndio maana Yesu Kristo anazungumza na wanafunzi wake.
Jesus Christ was not speaking to his disciples to tell them that the possessions is bad.
Hakuwa anazungumza nao kuhusiana na ile milki walionayo kwamba ni mbaya, hapana.
But he was speaking to them so that they can put their treasure in heaven.
Lakini alikuwa anazungumza nao wauweke ule utajiri wao mbinguni.
And now he is saying that store up your treasures in heaven.
Anasema ule utajiri wako uweke mbinguni,
The place where moths cannot destroy.
pale ambapo ule utajiri hauwezi ukaingiliwa na kitu chochote ambacho huenda kikaleta yale maafa ama kudhuru.
Where thieves cannot break in and steal.
Pale ambapo wezi hawawezi kuingia na wakaiba.
Where rust cannot go and destroy.
Pale ambapo ile mali haiwezi ikashikwa na kutu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa tu uulize mwenzako, hiyo treasure yake yenye ameweka, ameweka wapi?
Je, kile kitu ambacho unadhamini ama ule utajiri, hebu muulize jirani yako ameweka wapi?
Unajua sisi tumeweka pesa kwa benki, we have put money in the bank. Na tunajua wezi wanaweza ingia na zipotee, lakini juu ya hiyo tumeweka insurance, si ndio? Tumeweka insurance ili hata ikipotea bado tunaweza fanya nini? Tunaweza lipwa na insurance. But now, in the context that Jesus Christ was speaking to the disciples,
Katika muktadha huu ambao Kristo anazungumza na wanafunzi wake,
I want just to speak two or three things and then we will continue to the next verses.
ataelezea mambo matatu tu ama mawili, alafu tutaendelea na vifungu vingine.
And one of the things yenye ningependa tujiulize, how do we store our treasures in heaven?
Jambo la kwanza ambalo nataka tujiulize ni je, ni namna gani ambayo tunaweka hazina zetu mbinguni?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
How do we store our treasures in heaven?
Tunaiwekezaje hazina zetu mbinguni?
And one of the main and one of the simplest way that we can store our treasures in heaven is through the work of God.
Na njia mojawapo ambayo tunaweza wekeza hazina zetu mbinguni ni kupitia neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Throughout the service, we have been hearing the testimonies of the people that have been healed through the work that they have been doing for God.
Ibada ilivyoanza, tumesikia wengi wakitoa ushuhuda wa kile ambacho Mwenyezi Mungu amewatendea.
And it reminded me about the King Hezekiah.
Ikamkumbusha kuhusiana na Mfalme Hezekiah.
And when now he was told, now your time to come, the time to go and die has come.
Wakati ambapo Mfalme Hezekiah aliambiwa, muda wako umekwisha.
And now he turned back to the wall.
Hezekiah akaangalia ukuta.
And now he reminded God the works that he has been doing.
Akamkumbusha Mwenyezi Mungu yale ambayo alikuwa anayatenda.
And God sent the prophet to him.
Na Mwenyezi Mungu akamtumia nabii.
And the prophet went to him and spoke words of hope to his life.
Nabii akamwendea Hezekiah akamnenea maneno ya tumaini.
And he said now that your years has been added because of the work of God that you have done.
Akamwambia kwamba Hezekiah, usiogope, miaka yako imeongezwa kwa sababu ya kujitolea kwako mbinguni, kwa kazi ya Mungu.
This is to mean he had stored his treasures in heaven.
Hii ni kumaanisha kwamba Hezekiah alikuwa amewekeza ile mali yake na kila kitu chake mbinguni.
Now I ask ourselves now, do we store our riches, our treasures in heaven, or we are just storing it in so that it can favor us?
Kama Mkristo, jiulize adhuhuri hii, je, umewekeza hazina yako wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The other thing that we can store our treasures in heaven is through helping the needy and the people, those who are around us.
Namna nyingine ambayo tunasimama kuwekeza hazina yetu mbinguni ni kuwasaidia wale ambao hawajiwezi,
Those who people who are around us, they have a lot of needs that we can help them so that we can store our treasures in heaven.
wale ambao wako karibu nasi na wanahitaji. Ule wakati ambapo tunawasaidia kwa namna hiyo, tutakuwa tunawekeza hazina yetu mbinguni.
When we look at the book of Matthew chapter 25 and from verse 33,
Ukiangalia kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 33,
there Jesus Christ was speaking, he was speaking about the end times.
kwenye andiko hilo Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusiana na mwisho wa dunia.
And now he was speaking to them, verse 33. Matthew 25:33.
Mathayo 25 mstari wa 33.
Naweza tusomea kwa Kiswahili.
Mathayo sura 25 mstari wa 33, maandiko yanasema, atawaweka kondoo upande wake wa kuume na mbuzi upande wake wa kushoto.
Endelea.
Ndipo mfalme atawaambia wale walioko upande wake wa kuume, njooni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme ulioandaliwa kwa ajili yenu tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Mstari wa 35, kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa mgeni mkanikaribisha, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgonjwa mkanitunza, nami nilikuwa kifungoni mkaja kunitembelea.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When Jesus Christ was speaking of this,
Wakati ambapo Kristo alikuwa ananena kuhusiana na haya,
he was speaking when now we will go to heaven and some of us will be locked out.
alikuwa anazungumzia ule wakati ambapo tutaenda mbinguni na kuna baadhi yetu ambao ule mlango utafungwa, hatutaingia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And here is speaking of the people that who were angry.
Na hapa anazungumzia watu ambao walikuwa na njaa.
And how many people in your neighborhood that are hungry?
Jiulize, ni majirani wako wangapi ambao wana njaa?
How many people in your neighborhood that are thirsty?
Jirani wangapi pale kwako wana kiu?
How many people in your neighborhood that do not have something to eat?
Wangapi hawana kitu cha kula?
How many people in your neighborhood or the people that are around you, those who are naked?
Wangapi ambao wako karibu nao wanahitaji mavazi ama wanahitaji kuvishwa?
How many people in your neighborhood that are sick?
Wangapi ni wagonjwa?
How many people in your neighborhood, maybe they are in prison or maybe they are in captivity of any kind?
Na wangapi wako kwenye kifungu cha namna yoyote?
And what have you done about that?
Ni kipi ambacho wewe kama Mkristo umewajibika kufanya?
Or you are just saying everybody for himself and God for us all.
Ama unasema kila mtu ajitegemee, Mwenyezi Mungu atusaidie sote.
Or you are just saying this is not my work.
Ama unasema hiyo si kazi yangu mimi.
Or you are just saying this is the work of other people, this is not my work.
Unasema kuna wale ambao Mwenyezi Mungu amewaita kuwasaidia wengine, sio mimi.
But brethren, when we put our treasures in heaven,
Ndugu wapendwa, sisi kuweka hazina yetu mbinguni
it is to feed those people that are around us.
ni kuhakikisha kwamba tunawashughulikia wale ambao wako karibu na sisi.
The small acts of kindness, the small acts of mercy for the people that are around us.
Kile kitendo kidogo cha uwajibikia wale ambao wako karibu na wewe.
It is shameful thing that we can contribute for missions and go to far places.
Ni jambo la aibu kwamba tunaweza simama na wale ambao wanataka kuwafikia wale mataifa ambao hawajafikiwa.
But we have forgotten our Jerusalem, the people that are just at your doorstep.
Lakini wale majirani zetu hatuwaoni hata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
I think it is awakening call for all of us.
Ni mwito wa sisi kuamka.
Because this is Jesus Christ who was speaking. When you read the whole chapter of from verse 31, you will see, and even the righteous, the way they asked Jesus Christ, ni lini Bwana tulikuona ukiwa na njaa?
Hili ni neno ambalo ukisoma kuanzia ule mstari wa 31 utaona namna ambavyo Kristo anazungumza na sisi ambao tuko kanisani ama Wakristo, namna ambavyo tunafaa tuwajibike kuhakikisha kwamba wale ambao wanatuhitaji sana karibu na sisi tunawashughulikia ama tunawajibikia.
Praise God.
Amen.
And then when we do all that, we will be placing our treasures in heaven.
Tukifanya haya yote tutakuwa tunawekeza hazina yetu mbinguni.
Because when we put our treasures on earth,
Kwa sababu tukiwekeza hapa duniani
the moth will come and destroy.
kuna wale wadudu ambao watavila tu kwa sababu wanaweza vifikia haraka.
Sicknesses can come. You may be very rich today, but tomorrow one sickness strikes you and you are back to nothing.
Hapa duniani tunakutwa na magonjwa. Hapa duniani waweza kuwa tajiri, lakini keshoe ule utajiri hautakuwepo kwa sababu umedhamiria kuwekeza hapa duniani.
One day you might be a multi-billionaire, and another time fire comes and strikes everything that you have and you are back to nothing.
Unaweza kuwa ni mkwasi, tajiri bwanyenye, lakini siku moja kwa bahati mbaya moto uje na uchome kila kitu ambacho ulikuwa nacho na urejee kuwa maskini.
But what you have done for the people that are around you,
Lakini kile ambacho umekifanya kwa wale watu ambao wako karibu na wewe
it will remain forever and forever.
ni kitu ambacho kitasalia milele na milele.
When you help those people that are around you,
Unapowasaidia wale ambao wako karibu na wewe,
that thing will bring an impact to the generations and generations to come.
kitendo kile kitakumbukwa na vizazi hadi vizazi.
God has not blessed us with all the resources for ourselves alone.
Mwenyezi Mungu hajatubariki na rasilimali za kufurahia tu peke yetu.
He has blessed us so that we can share with the people that are around us.
Ametubariki nazo ili tusimame kushiriki na wale ambao wako karibu na sisi.
It doesn't matter as small, regardless of how the thing can be small, it matters in the eyes of God.
Haijalishi kile kiwango ambacho utatoa, kile kidogo ulicho nacho kinaonekana kikubwa sana machoni pa Mwenyezi Mungu.
Praise God.
Amen.
Amen. And now, the other thing is that, the other thing as we continue in verse 20, tulikuwa tumefika verse ngapi ndio tuendelee hapo chini? Verse 22. As we begin from verse 22,
Suala lingine tukiangazia ule mstari wa 22,
inasema kuwa the lamp of the body, the lamp of the body is the eye. If therefore your eye is good, your whole body will be full of light.
Sura ya 6 mstari wa 22, maandiko yanasema, jicho ni taa ya mwili, kama jicho lako ni nyofu. Let me hope ni hiyo. 6:22. Jicho ni taa ya mwili, kama jicho lako ni nyofu, mwili wako wote utajaa nuru, lakini kama jicho lako ni kovu, mwili wako wote utajawa na giza.
But if your eye is bad, your whole body will be full of darkness.
Mwili wako wote ama jicho lako ni kama jicho lako ni ovu, mwili wako wote utajawa na giza.
If therefore the light that is in you is darkness, how great is that darkness?
Kwa hiyo basi, kama nuru iliyomo ndani yako ni giza, hilo ni giza kuu namna gani?
Praise God.
Amen.
Here Jesus was speaking to his disciples about the condition of their vision.
Kwenye kifungu hiki Yesu Kristo anazungumza na wale wanafunzi wake kuhusiana na ile dhamira yao.
In Jewish eye, a health eye was referred to being a generous and a focus on God.
Kwa wale the Jews, Wayahudi, ile ishara ya jicho, maybe you pardon?
Yes, I'll pardon. The healthy eye was referred to as a being generous, was referred to as being generous and being focused on God.
Ile ishara ya jicho ilikuwa inaonyesha kwamba wewe kama Mkristo, wewe kama Myahudi, wewe ni mtu ambaye ni mkarimu zaidi kwa wale watu ambao wako karibu na wewe.
While the unhealthy eye or the bad eye was referred to as stinginess, greed, and envy.
Hilo ni jicho ambalo lina nuru, lakini lile jicho baya lilikuwa ni la wale watu ambao wao wana mkono batili, hawako tayari kusaidia wale ambao wako karibu nao.
Praise God.
Amen.
So here Jesus was speaking to his disciples and telling them now, he's just explaining what we have just read in the above passage.
Hapa Kristo alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba ule upendo ni kutenda yale mambo ambayo tumeangazia hapo awali.
And Jesus is talking about more about on the spiritual focus.
Na Kristo anazungumzia zaidi kuhusu sisi kuhakikisha kwamba tunaweka dhamira yetu kwa masuala ya kiroho.
And if our focus or our vision will always be on accumulating the worldly wealth through greed,
Na kama ile azma yetu ama dhamira yetu itakuwa ni kupata ule utajiri kwa njia ambayo haistahili,
then our life will be a miserable life.
basi sisi maisha ambayo tutakuwa tunayaishi hayatakuwa maisha yanayopendeza machoni pa Mungu.
I know in our churches today and in our country, everyone is just looking for possessions and wealth.
Makanisani mwetu na hata kwenye taifa letu utapata kwamba wengi wanatafuta ule utajiri.
That's why you look at our politicians, there is nothing that they can do for development.
Ndio maana hata ukiangalia wale wanasiasa hakuna chochote ambacho watafanya kuhakikisha kwamba kinaendeleza ule ustawi wa wananchi waliowachagua.
The project of 2 million is being done for 10 million, 15 million, and the others, they are just pocketing.
Ile miradi ya shilingi milioni 2 unapata kwamba kile ambacho imefanya hata hakifikii kile kima cha shilingi milioni 2.
And even in our churches today, it is sorry to say that even in our churches today, they are full of corruption and people, they are just thinking on how they can exploit others.
Inasikitisha kwamba hata makanisani kuna ufisadi na wengi wanatafuta mbinu ya kuhakikisha kwamba wanajitajirisha wao wenyewe.
You know, friends, even the churches in the secular world, they are even looking at us, they are expecting us to behave differently from them.
Wapendwa wa Mungu, wale watu walio kwenye dunia wanapotutazama sisi Wakristo wana matumaini makubwa kwamba sisi kama Wakristo tunafaa tuwe vielelezo kwao.
They are even looking at us. They don't know what we are supposed to do as Christians, but they are not expecting us to be like them.
Wale walio kwenye dunia hawatarajii kwamba sisi kama Wakristo tutaanza kujiendesha kama wale watu wa dunia.
Praise God.
Amen.
But now, when we are just like them now, where is the difference between the church and the world?
Ule wakati ambapo tunafanana nao, kuna utofauti gani kati ya sisi Wakristo na wale watu ambao wako kwenye dunia?
And what you look at for long will shape who you become.
Na kile ambacho unakiangazia kwa sana kwa muda mrefu kinadhihirisha yule mtu ambaye wewe unaonekana mbele ya macho ya watu wengine.
And now, friends and the people of God, God is calling us this afternoon that we look at the things that are beneficial to our God.
Wapendwa wa Mungu, Mwenyezi Mungu anatuita, anataka tufanye vile vitu na tuangazie vile vitu ambavyo vitaleta utukufu machoni pake.
Na kama tuta, and if we will constantly be looking for wealth and other material things that are not bad, but we are accumulating them in the wrong way, then God will strike us.
Na kama dhamira yetu ni kupata ule utajiri ambao utakuwa ni wa kutufaa sisi, basi hatutapata kile kibali hata mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu.
I know it is a hard call even because of the lives that we are living in.
Unakaa ni wito mgumu kutokana na namna ambavyo hali ya maisha ipo sasa hivi.
But everything, everything it is possible with our God.
Lakini kila kitu kinawezekana na huyu Mungu wetu.
If we continue to trust in this God, He will help us even to overcome that.
Tunapoendelea kumtumainia huyu Mwenyezi Mungu, basi naye atasimama kutuwezesha kushinda yale magumu ambayo huenda tunapitia sasa hivi.
But if we do not give it to Jesus, if we do not depend on this Jesus, then our lives will just be miserable.
Lakini kama hatutamtegemea Mwenyezi Mungu, basi maisha yetu nayo pia yataishia kuwa mabaya.
And when we continue with that scripture, we continue with the chapter, with the verse 24. Verse 24 says, "No one can serve two masters. Either he will hate the one and love the other, or else he will be loyal to one and despise the other. You cannot serve God and mammon."
Tukiendelea na mstari wa 24, maandiko yanasema hakuna awezaye kuwatumikia mabwana wawili, kwa kuwa atamtumikia huyu na kumpenda yule mwingine, au atashikamana sana na huyu na kumdharau yule mwingine. Hamwezi kumtumikia Mungu pamoja na mali.
Praise God.
Amen.
It is very true, and that word has just come to us is very straight to the point.
Neno ambalo linatujia wakati huu ni neno ambalo liko wazi sana kwetu.
And Jesus uses the language of slavery
Yesu Kristo anatumia lile neno la utumwa
because we are slaves to Jesus Christ.
kwa sababu sisi ni watumwa wa Kristo Yesu
And now we cannot serve two masters.
na hatuwezi tukatumikia mabwana wawili.
Even in our workplaces, it is very hard for us to have two works at the same time.
Hata katika maeneo yetu ya kazi ni vigumu sana kuwa na mabosi wawili,
Unless you are working from home.
pengine ukiwa unafanya kazi nyumbani.
But if you are going to work morning to evening, it might be very difficult for you to have more than one employer.
Lakini kama wewe unaenda kazini asubuhi mpaka jioni, ni vigumu sana wewe kuwatumikia mabwana wawili wakati mmoja pale kazini.
And that is according to the context of our Kenyan. Maybe in other places they can have more than two, but in Kenya it is a bit hectic.
Na hiyo ni kulingana na sisi wa Kenya. Hapa Kenya kutumikia mabwana wawili wakati mmoja ni vigumu, pengine kwa yale mataifa mengine inawezekana.
But now here Jesus is speaking to us. He was speaking to us because we are his slaves. We are supposed to serve him and serve him alone.
Hapa Kristo anatuzungumzia sisi, anasema kwa sababu sisi ni watumwa wake, tunafaa tumtumikie yeye na yeye peke yake.
The mammon that is being taught there, you cannot, hauwezi kumtumikia Mungu na mali kwa pamoja. And now, this is the calling for us this afternoon.
Huu ni wito wetu wa dhuhuri ya leo.
For us to look at what we have been prioritizing the most.
Tukae na tuangalie ni kipi ambacho tulikuwa tunakithamini sana.
Are we prioritizing the work of God, or we are prioritizing making our own wealth?
Je, tunaangazia sana kuhakikisha kwamba tunaleta utukufu kwa Mungu kwa kumtumikia, ama tumehakikisha kwamba kile ambacho tunathamini sana ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na ule utajiri kwa manufaa yetu sisi wenyewe?
God is calling us this afternoon that we review our ways and serve Him alone.
Mwenyezi Mungu anatuita adhuhuri ya leo ya kwamba tusimame kujidhihirisha na kumtumikia yeye peke yake.
And the places that He has called us, in the places of work, He has called us so that we can stand for Him.
Na hata yale maeneo ya kazi tunapoenda kufanya kazi, bado anatuita tuhakikishe kwamba tunamdhihirisha yeye.
He has called us to be His ambassadors in our places of work.
Ametuita kuwa mabalozi katika yale maeneo ambayo sisi wenyewe tunafanya kazi.
And an ambassador of Christ cannot operate in any other thing apart from operating in godly principles.
Na yule balozi wa Yesu, yule ambaye anasimama kujiita balozi wa Yesu, ni yule tu ambaye anafanya kulingana na matakwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Praise God.
Amen.
So ningependa ujiulize, are you acting in accordance to God's principles, or you are just uko tu hapo katikati, hauko kwa Mungu, hauko kwa Yesu, hauko kwa dunia, uko tu hapo katikati, ni kama umepotea.
Je, wewe ni vuguvugu, si baridi si moto?
It's a call for us to wake up.
Ni wito sisi kuamka.
And then we continue into from verse 25.
Tukiendelea na mstari wa 25,
And Jesus here is confronting one of the most things that is affecting most of us here.
Yesu Kristo anaelezea kile kitu kikuu ambacho kinatukumba sisi kama binadamu.
And verse 25 says, "Therefore I say to you, do not worry about your life,
Na mstari wa 25 unasema, kwa hiyo nawaambia msisumbukie maisha yenu,
what you will eat or what you will drink,
kwamba mtakula nini au mtakunywa nini,
what you will put on.
au msisumbukie miili yenu kwamba mtavaa nini.
Is life more than food and body more than clothing?
Je, maisha si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi?
Look at the birds of the air, for they sow nor reap nor gather into barns.
Waangalieni ndege wa angani, wao hawapandi wala hawavuni au kuweka ghalani,
Yet your heavenly Father feeds them.
lakini Baba yenu wa mbinguni huwalisha.
Are you not more of value than they?"
Je, ninyi si wa thamani kuliko hao ndege?
And now verse 27.
Mstari wa 27.
Which of you by worrying can add one to his cubic, can add one cubit to his stature?
Ni nani miongoni mwenu ambaye anaweza kujitaabisha kwake,
So why do you worry about clothing?
anaweza kujiongeza hata saa moja zaidi katika maisha yenu? Hivyo basi, mbona mnalalamikia kuhusu mavazi?
Praise God.
Amen.
Most of us here, we are just waking up very early in the morning to go to work, which is not bad.
Wengi wetu tunaamka asubuhi na mapema kwenda kazini, jambo ambalo ni sawa, hakuna shida.
But what we are just seeking, we are just seeking to put food on the table.
Lakini kile ambacho tumekipa umakini zaidi ni kuhakikisha kwamba nyumbani watu hawalali njaa.
And for us to have something to wear, to put on.
Tuhakikishe tu kwamba tumeenda kazini ili kesho tusikose mavazi ya kuvaa.
But one thing that Jesus Christ is telling us that we should not worry about that.
Lakini kile ambacho Yesu Kristo anatuambia ni kwamba tusijitaabishe na hayo.
Because of worrying about that, it brings what we call anxiety into our lives.
Na kwa sababu ya kujitaabisha na hayo, unapata kwamba tunakuwa na wasiwasi, hatujui kesho kutakuwaje.
And we are bringing that so that we can be worried now. What will I leave to my children?
Na ule wakati ambapo tunaanza kuwa na wasiwasi, tunaanza kujiuliza, na je, nikitoka sasa hivi duniani nitawaachia nini watoto wangu?
And in case I die today, now what will my family rely on?
Na nikifa sasa hivi watoto wangu watajitegemea kivipi?
And in case I'm admitted to the hospital, where will I get the money to pay the hospital bill and everything?
Na nikilazwa hospitalini, ile pesa ya kulipa bili za hospitali nitatoa wapi?
And now the anxiety that we have in our lives is leading us to lack peace.
Na unapata kwamba ule wasiwasi ambao tuko nao kuhusiana na namna maisha yalivyo yanafanya sisi kama binadamu tunakosa amani.
It is making us to lack the joy that we are supposed to be having.
Tunakosa ile furaha ambayo tunafaa tuwe nayo.
It is making us to be everywhere, up and down, because of the anxiety that we are having in our lives.
Inafanya tuko kote kote kuhakikisha kwamba kesho sitakuwa na yale maswali ya kwamba familia yangu itakula nini, na nikiwa nagonjeka nitafikaje hospitalini, na nikifika pale hospitalini nitakuwaje na ule uwezo wa kulipa ile bili.
And now that is what is making us to need the need to accumulate more and more for our own safety.
Na ndo kiini kikubwa ambacho kinatufanya sisi kama binadamu kuhakikisha kwamba tunajishughulisha kuhakikisha kwamba ile pesa ambayo tunapata inakuwa ni yetu tu, ule utajiri ni wetu tu, kwa manufaa yetu sisi wenyewe.
But I'm here to tell you, friends, earthly possessions will never be enough.
Lakini kumbukeni kwamba huu utajiri wa hapa ulimwenguni hautawahi tosha.
The earthly possession, we will always need more and more each and every time.
Utajiri wa hapa duniani utahitajika utafute kila uchao, haujawahi kutosha.
And that's why Solomon in the book of Ecclesiastes, chapter 5 and verse 10, he was speaking and he was saying,
Na ndio maana Suleimani katika kitabu cha Ecclesiastes kwa Kiswahili, Mhubiri, thank you, kumbe mko active. Suleimani katika kitabu cha Mhubiri anauliza
Anasema, whoever loves money will never ask money enough.
akisema, yule ambaye anapenda pesa hatawahi pata pesa za kutosha.
Whoever loves wealth is never satisfied with his income.
Yule ambaye anapenda utajiri hatawahi tosheka na kile ambacho anakipata kama ni mwisho wa mwezi.
And this too is meaningless.
Na hivi vyote ni ubatili tu, ni bure.
Friends,
Marafiki,
when we die, we will not be buried with our riches.
tukikufa hatutazikwa na ule utajiri, na huwezi ukahonga kifo na pesa.
And when you will die, in the eulogies, most of them, when they are being read, They don't read you have left 3 million, 10 million in bank accounts.
Na wakisoma ile wasifu yako wakati wa mazishi yako, watasema ameaga lakini ameacha kiasi fulani cha pesa.
They will never speak about the plots that you had. They will never speak of all those things.
Hawatasema ameacha suti fulani ama viatu fulani. Hapana, hayo maneno hayapo kwenye wasifu wako ule wakati ambapo unasomwa.
But they will say that you have left a family.
Kile ambacho watasema ni umeacha familia,
You have left the number of children and wife and everything.
umeacha watoto, umeacha mke ama mume.
It is a call for us to treasure the families that we are leaving behind for the sake of going to seek for money.
Ni wito wa sisi kuhakikisha kwamba tunatunza ile familia na wale ambao wako karibu na sisi.
One thing is that you can go and preach to other people, but the reality will always be seen in your home.
Utaenda utoke uende uhubiri, lakini ule ukweli wa kile ambacho unahubiri utadhihirika na namna ambavyo unaishi pale nyumbani kwako.
You will walk and give and do and do, but the family will always stand.
Utatembea utoe msaada, uonekane unasaidia, lakini ule ukweli wa vile vitu vyote ambavyo unavifanya utadhihirika na namna ambavyo familia yako ipo pale nyumbani.
And my friends, it is a call for us this afternoon that we serve our families.
Wapendwa wa Mungu, ni wito wa kwamba sisi tusimame kutumikia familia zetu.
It is a call for us to evangelize to our own children.
Ni wito wa sisi kuhakikisha kwamba tunawahubiria wale watoto wetu.
It is a call for us that we evangelize to those family members in our homestead.
Ni wito ya kwamba unawahubiria wale ambao ni wanafamilia na hawajampokea Mwenyezi Mungu.
And by doing so, we will still be putting our treasures in heaven.
Na tukifanya hivyo tutakuwa tunawekeza hazina yetu mbinguni ama ule utajiri wetu mbinguni.
Worrying about life will never make any difference anyway.
Ule wasiwasi wa kuhusu kesho itakuwaje, ikiwa utatuvaa sisi basi hautasuluhisha lolote.
I'm not calling us not to save, but I'm calling us so that we may live this life the way God wants us to live it.
Nasemi ya kwamba usiwekeze kwenye benki, wekeza, lakini ule wito kulingana na maandiko ni upi katika maisha yetu ya Kikristo?
And the answer to freedom from materialism is contentment.
Na lile jibu la sisi kuwa huru kutokana na ile mali ya dunia ni sisi kuridhika, kuwa na kiasi.
And now that's why Paul was writing in the First Timothy chapter 6.
Ndio maana Paulo anasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 6.
Let's read that one and then we'll be concluding because of time.
Tusome hilo alafu tutakuwa tunamalizia kwa sababu ya wakati.
First Timothy chapter 6.
Timotheo kwanza mlango wa 6.
And you may read the whole chapter, but when you read from verse 3,
Waweza soma kifungu chote, lakini hii leo tukiangazia ule mstari wa 3.
and from verse 3, but I will not read all that. I'll read verse 9 and 10.
Waweza anzia mstari wa 3 ukisonga, lakini yeye ataangazia ule mstari wa 9.
But those who desire to be rich fall into temptation and a snare,
Lakini wale watu wanaotamani kuwa na mali kwa haraka huanguka kwenye majaribu,
and to many foolish and harmful lusts which draw men into destruction and perdition.
na wamenaswa na tamaa nyingi za kipumbavu zenye kudhuru zinazowazamisha watu katika uharibifu na maangamizi.
For the love of money is the root of all evil, of all kinds of evil,
Kwa maana kupenda fedha ndiyo shina moja la maovu ya kila namna,
for which some have strayed from the faith in their greediness and pierced themselves through with many sorrows.
Baadhi ya watu wakitamani fedha wameiacha imani na kujichoma wenyewe kwa maumivu mengi.
Praise God.
Amen.
Paul is not saying that money is bad.
Paulo hasemi kwamba pesa ni mbaya.
But what he's speaking of is saying that the love of money.
Kile ambacho anasema ni kibaya ni kule kupenda pesa.
When we love money, people of God, we will do anything so that we can get that money.
Ule wakati ambapo unapenda pesa sana, utapata kwamba utafanya kila uwezalo, kila inachotakikana wewe kufanya kuhakikisha kwamba unapata ile pesa.
But when we are contented with what God has given us
Lakini ule wakati ambapo unatosheka na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki nacho
and using what God has given us for His glory,
na unakitumia kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu,
then God will help us.
basi Mwenyezi Mungu naye atatusaidia.
And you will even see the generations that are to come
Na vile vile tutasimama kushuhudia vizazi vijavyo,
that indeed God has provided.
ukishuhudia kwamba hakika Mwenyezi Mungu amesimama kwa pamoja nami na kuhakikisha kwamba sijakosa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Trusting in God is not in vain.
Kumwamini Mwenyezi Mungu si bure.
Trusting in God for provision is not in vain.
Kumwamini Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kile ambacho unahitaji hapa duniani si bure.
But because we are just trusting in God, not fully, but we are just trusting in God partially, that's why we are not seeing God providing for us.
Lakini kwa sababu hatujajitolea kumwamini Mwenyezi Mungu kikamilifu, ndio maana wakati mwingine tunaona ni kana kwamba Mwenyezi Mungu hajatosheleza kile ambacho tunataka.
And most of the time we think it is because of our hard work and everything that we can do.
Na wakati mwingi tunadhani kwamba ni kutokana na ile bidii yetu kutekeleza kile ambacho tunaweza tukakitekeleza.
But friends, I'm here to tell you, it is not because of you, it is because of God.
Lakini wapendwa wa Mungu, si kwa sababu ya bidii yako, ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu.
Because in the same place, not everyone has achieved what you have achieved.
Kwa sababu kwa kile kiwango ambacho umefika sasa hivi, si kila mtu ameweza kuwafikia kile ambacho tayari wewe umeafikia.
You may be in the same age, you may be in the same position of work, you may be in the everything the same. But there will always be difference. There will always be a difference because when you trust in God.
Mwaweza kuwa mwatoshana kivyovyote vile, kiumri, pengine kicheo, lakini ule mwenye anasimama kumtumaini Mwenyezi Mungu kuna utofauti.
I'm standing here to speak of God who supplies.
Anazungumza kuhusiana na Mwenyezi Mungu ambaye anapeana,
Indeed, God can supply everything that you need.
na yeye anaweza kukupa chochote ambacho wewe unakihitaji,
But when you trust in Him,
lakini ni tu unaposimama kumwamini.
when you trust yourself,
Ule wakati ambapo unasimama kujiamini wewe mwenyewe,
that one will not work well.
hakutaenda vizuri.
Praise God.
Amen.
Because the strength that you have is God given.
Kwa sababu hata ile nguvu ambayo unatumia kufanya ile kazi ni Mwenyezi Mungu amekupa.
The life that you have is God given.
Maisha unayoyaishi ni ya Mwenyezi Mungu.
And everything that you have is God was given.
Kila kitu ambacho uko nacho Mwenyezi Mungu ndiye mpeanaji.
So there is nothing that is yours. It all belongs to God.
Kwa hivyo hakuna chochote ambacho ni chako. Vyote ambavyo uko navyo ni vya Mwenyezi Mungu.
Praise God.
Amen.
And when we are concluding, I'm concluding with the words of Paul in the book of Philippians chapter 4 and verse 6.
Anamalizia na maneno ya Paulo katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6.
I know it is a memory verse for all of us. Most of us, we have come across it.
Ni neno ambalo kwa wengi wetu ni neno la kukariri.
And it says, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be known to God.
Na andiko linasema msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Paul is giving the antidote for anxiety.
Paulo anatoa ile dawa, tuite dawa ya ule wasiwasi ambao huenda tukawa nao,
In everything, but he's saying by prayer and supplication.
ya kwamba katika kila hali ambayo unaipitia, kupitia maombi na kushukuru.
Prayer is very key, friends, in dealing with our anxiousness about life.
Maombi ni jambo la muhimu sana ule wakati ambapo umekumbwa na ule wasiwasi wa hujui kesho kutaendaje.
God is calling us because
Mwenyezi Mungu anatuita kwa sababu
we can send our prayers into the places, into the future where we have never been.
maombi yetu yanaweza enda mbele zetu na yafanye lile jambo ambalo sisi wengine hatukutarajia lingefanyika.
Because no one who knows tomorrow, but we can pray about tomorrow and God will hear us and will do according to his word.
Kwa sababu hakuna yeyote ambaye anajua kesho imebeba nini. Anayejua kesho imebeba nini ni Mwenyezi Mungu peke yake.
And the other antidote that is giving is he is saying with thanksgiving.
Suluhu lingine ambalo maandiko yanatupa ni kwamba tuwe na mioyo ya shukrani.
It is through thanksgiving that we will be able to share with other people.
Ni kupitia tu ile shukrani utakuwa na ule uwezo wa kushiriki na watu wengine.
It is through our thanksgiving that we'll be able to speak peace into our lives.
Ni kupitia ile shukrani una ule uwezo wa kutangaza ama kunena amani ndani ya maisha yako.
The someone who is lacking peace is a someone who is not thankful in anything.
Yule mtu ambaye hana amani ya ndani ni mtu ambaye bado amejaa ule wasiwasi, hana lile jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwalo.
Praise God.
Amen.
Yeah, when we give thanks to God, everything will work on well.
Tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa lolote, kila jambo maishani mwetu litaenda sawa sawa.
And that is the word of God.
Na hilo ndilo neno la Mungu.
Nafurahi